Hii hesabu ya matanga inanipea kichwa, inauma kichwa hii, sijui nitafanya aje. Ai, nazunguka naingia huku wanasema oh, hauna ID, sijui nitafanya aje sasa. Oh, hello noisemaker.
Hey, halo Mluya.
Mambo vipi bwana?
Ai bwana, mambo mbaya bwana, kwambia nimeparara magoti.
Unaparara magoti kwani wewe ni salamanda?
Eh, hata usitaki jua bwana, mpaka nimejipaka maji ya chumvi.
Bwana, kuna kitu inanizungusha kichwa bwana.
Eh, kitu gani hiyo bwana? Wewe Mluya, kuna kitu inaweza kukuzungusha kichwa kweli?
Hata nikitembea nafikiria kisoko iko mbele bwana. Macho sasa inatazama nyuma inanifuata tu.
Ai, chunga usianze kutembea na ndevu.
Bwana, tangu tutokenge ile matanga ya Moi.
Na huko ulitesa bwana.
Haya tukaingia, unakumbuka Kibaki?
Eh, kwenye ulitoka na gunia ili trailer ya mifupa.
Nilipikwa sweep na security nikaanguka kwa maji, lakini bahati mzuri ile kuku nilikuwa nimeshika sikuachilia.
Eh bwana, mimi nakumbuka ulikuwa pilot bwana, kwa hiyo boiler ya uji.
Nili make sure nimetoka nayo. Lakini hello?
Hatari sana. Hello.
Unanisikia vizuri?
Ai, kwani ni network nini?
Lakini leo bwana, kuna mzee wa mitaa amekufa bwana, alikufa jana bwana.
Eh. Ai, amekufa wapi?
Jirani yetu tu hapa Syokimau hapa.
Ah, hiyo kijiji yenu.
Na hiyo kijiji yetu hiyo na Ndorobo hapo.
Ai, hiyo kijiji na ndro. Ai, sasa mambo huko iko aje bwana?
Mambo ni ngumu. Unajua mzee alikuwa mkali bwana, kuingia kwake la wanataka nikuwe na passport bwana ndio niingie bwana.
Eh, ule mzee alikuwa mkali hata kushinda pilipili bwana, hata kushinda ile mombwe ule muhindi bwana.
Ndio nilikuwa napiga hesabu sasa. Nilikuwa nataka niende soko ninunue 10 liter na sufuria moja sasa. Nataka niingie kama watu wa catering yani.
Ai, kwani entrance ni nini? Kwani kuna entrance pia?
Entrance nimekwambia ni passport, huko huwezi ingia bure.
Entrance ni passport na hata wewe mwenyewe hata una ID, hata una ID hujaipigwa hata picha.
Unajua jana
Eh.
bwana niliruka huko bwana, nilijifanya pilot nikaruka huko bwana. Watu washtuke.
Ukaendaje?
Watu hawakushtuka sasa, nilivamiwa na mbwa bwana, zikanirarua rarua sasa nikaruka tena nikarudi nje sasa.
Ai. Sasa ya hukuhudhuria hiyo sherehe ya matanga.
Sikufaulu, lakini sasa leo nilikuwa nataka unitumie shilingi 5 hapo ninunue 5 liter na nichukue na sufuria ya 30 hapo.
Eh. Sasa fanye hivi.
Mm.
Mimi niko na kitu 25 bob.
Eh.
Sasa hiyo 5 liter kuja nao mbili.
Mm.
Alafu mimi nitafute mchoro ning'oe post kwa ning'oe kifensi mahali tutumie kama kuni.
Mm.
Ikuwe kama entrance ndio tupate access ya hiyo jikoni yao.
Eh, fanya hivyo buda, njaa imenikula bwana 3 hours na nikaa nimekaa miaka 40 bwana.
Eh, wewe bwana nakutambua bwana, unajua hata wewe kwako one hour ni kama 2 days.
Nimemeza mate imeisha kwa mdomo, imekauka kama friji ya barafu.
Ayeye, si rahisi bwana, nakuelewa mtu wangu. Sasa hata mimi bwana, wacha nianze kutafuta tafuta hii magunia na mandoo hii bwana.
Mm.
At least bwana, tukifika huko tusanye stock ya next month.
Sawa, ukifika hapo utanishtua hapo nitoe hiyo pesa kama umetuma.
Sasa wewe ndio inafaa unichanue bwana, lakini tano lazima nikutumie na unirudishie change.
Make sure bwana. Unajua tumekuwa tuna survive juu ya matanga. Sasa watu tena wasipopatikana hivi.
Lazima tutese, lazima watutambue bwana. Si
Wakianza kuweka passport, entrance fee kwa matanga, tutaishi aje sasa?
unajua hata nashangaa bwana. Sasa hivi karibuni wataanza kulipisha renti ya masiku yenye watu wanakaa kwa matanga tena.
Unajua tulikuwa tumezoea harusi bwana, unaingia tu, lakini huku umekuwa noma huku sana.
Bwana, unajua harusi tulipatanga direct entry ile ya tunaingia kama watu wa kuosha vyombo.
Na saa hii
Hey, sahii ngori bwana, sasa wamekazia, sijui wametusoma ama nini.
hiyo mambo inaniuma kichwa sana bwana.
Hey, bwana, itabidi tumechangamuka.
Sawa sawa.
Ah, chonjo.
Sawa.